Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kenya kupiga kura kesho katika uchaguzi wenye mvutano mkali kati ya wagombea wawili wa urais wenye uhasama wa kisiasa wenye historia ndefu.
Na mimi ni Dayo Yusuf nikiwa hapa Nairobi, ambapo uchaguzi ni wa kesho, lakini usalama ndilo swala linalotiliwa mkazo zaidi.
Mtu ambaye atavunja sheria, awe yeyote, hata awe kiongozi, awe mwanasiasa, tutamwadhibu. Hiyo ndio kazi yetu.
Korea Kaskazini yalaani vikwazo kutoka Umoja wa Mataifa kuhusiana na utengenezaji wa silaha za nyuklia. Katika habari za michezo usiku huu, sauti ya Simba. Alphonce Simbu atakuwa nasi kutueleza jinsi alivyopambana kufa na kupona hapa London katika marathon na kubeba hiyo medali unayoiona. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Na BBC idhaa ya Kiswahili itakuletea kila kinachotokea katika uchaguzi wa Kenya ambao kesho watu wanapiga kura. Kikosi kazi chetu tayari kimeshapiga kambi nchini Kenya, kote nchini Kenya kukuletea kila kinachotokea. Na sasa moja kwa moja tuende kwake Dayo Yusuf akiwa mjini Nairobi kutuletea jinsi hali itakavyokwenda. Dayo, matayarisho yamefikia wapi?
Naam, asante Salim. Nchini Kenya leo kimya kimetanda, maana zile pilikapilika zote za kampeni zimekwisha, kwani makataa ya kampeni yalikuwa Jumamosi. Na kesho Jumanne asubuhi tarehe 8 Agosti ndio shughuli ya kupiga kura inafanyika, ambapo takriban watu milioni 19 wamesajiliwa kushiriki. Vituo vya kupiga kura vitafunguliwa kuanzia saa 12 alfajiri na kufungwa saa 11 jioni. Matokeo ya awali yanatarajiwa kutolewa kuanzia mwendo wa saa 6 usiku hiyo hiyo siku ya Jumanne. Na kwa mujibu wa katiba ya Kenya, matokeo ya viongozi wa maeneo yatatolewa katika vituo hivyo vya kuhesabu kura. Lakini jumla ya kura za urais zitajumuishwa na kutangazwa katika kituo maalum jijini Nairobi maarufu kama Bomas of Kenya. Tume ya uchaguzi ya IEBC ina muda wa hadi siku 7 kumtangaza ni nani aliyeshinda au kupata urais katika uchaguzi huu. Na huku matayarisho yakiendelea, wengi wamekuwa wakizungumzia zaidi swala la usalama nchini Kenya. Kiongozi wa upinzani Raila Odinga amenukuliwa kutilia wasiwasi usalama, hivyo kutoa wito wa kuimarishwa doria. Waziri wa usalama mambo ya ndani nchini Kenya Fred Matiang'i ameambia BBC kwamba vyombo vya usalama viko tayari kuimarisha usalama na utulivu nchini humo. Waziri huyo alitahadharisha wanasiasa wanaosambaza uvumi wa kutia watu woga wa kupiga kura. Awali nilizungumza naye ambaye kwanza nilimuuliza kwa nini uchaguzi huu wanaonekana kusambaza askari wengi zaidi.
Sijui kwa nini inaonekana kwamba tumeimarisha usalama zaidi kuliko tulivyopanga katika mwaka wa 2013. Lakini nafikiri hizi ni hisia tu za wanasiasa, hasa wa mlengo wa upinzani, kwa sababu mpango wa usalama katika nchi unatokana na unafuatilia mpango wa tume ya uchaguzi yenyewe. Sababu tunakaa chini na tume ya uchaguzi, wanatuambia vile wamepanga mambo ya uchaguzi na wanatuitisha usaidizi, kwa sababu jukumu la kusimamia uchaguzi ni jukumu la tume huru ya uchaguzi katika nchi yetu ya Kenya, na tunafanya vile wanavyotuelekeza wao wenyewe.
Na mmejiandaa vipi kwa iwapo matokeo ya aina yoyote yatatokea, iwapo Rais Uhuru Kenyatta atarudi tena mamlakani au kura itakwenda upande wa upinzani kwa Raila Odinga?
Jukumu letu kama maafisa wa usalama ni kutekeleza usalama wa nchi yetu ya Kenya, usalama wa mali na wananchi wetu wa Kenya. Sisi sio wanasiasa ama sisi sio manabii. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tumepanga usalama na tunapanga usalama wa wananchi na mali ya Kenya wakati wowote na siku zote.
Wale ambao huenda inaonekana kwamba wanakimbia kutoka miji mikuu, labda wanaenda, maanake tumeona baadhi ya watu wakisafiri wakisema kwamba wao wanahofia kukaa katika miji mikubwa, wanarudi majumbani kule. Sijui unaweza kuzungumzia vipi wasiwasi wao?
Kusema ukweli, hakika mimi sijaona kwamba kuna idadi kubwa ya watu ambao wanahamia mashambani, kwa sababu najua kuna sababu nyingi za kuhamia mashambani.
Kwa wakati wote hapo mbeleni tulikuwa tunafanya uchaguzi katika mwezi wa Disemba, na watu walikuwa mbeleni wanapanga wakati wao wa mapumziko kulingana na wakati wa uchaguzi. Pili, kuna wale wa Kenya ambao wamechukua vyeti vyao vya kupiga kura katika constituency ama sehemu za mashambani na wanaenda kupiga kura huko, wanahamia miji mikuu, wanahamia mashambani kutoka miji mikuu kwenda kupiga kura na kujumuika na wenzao machumbani. Na watu wengi wanasahau kwamba tulikuwa na uchaguzi mwaka wa 2013, hatukuwa na mambo mingi. Unajua watu wengi wanafuatilia mambo ya kihistoria, eti tulikuwa na shida wakati wa uchaguzi wa 2007, 2007 ama 2008. Lakini hakika ni kwamba hiyo ni miaka 10 iliyopita. Sisi wenyewe tumekomaa kisiasa kama nchi, mipango yetu ya kutekeleza uchaguzi imeimarika zaidi, na tume huru ya kusimamia uchaguzi imekuwa ikiimarika kila wakati. Kwa hivyo sioni haja ya mtu yeyote kuhama kutoka sehemu moja ya Kenya kwenda kwa sehemu nyingine.
Na mwisho kabisa, labda kwa ufupi, unawaambia nini sasa ujumbe wako wa Kenya wakati wanaenda kupiga kura kuhusu usalama wao na hali ya uchaguzi?
Uchaguzi huu tunaofanya kesho itakuwa mara ya 12 kwa sisi kupiga kura. Sasa tafadhali, tunaendelea kukua kama nchi. Hakuna haja ya kusumbuka na kitu chochote. Huu ni wakati wa kujivunia kuwa mwananchi wa nchi yako na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukuweka hapa katika nchi yako ya Kenya. Kwa hivyo ninawahakikishia wananchi kuna usalama wa kutosha. Mtu asitishwe na mtu yeyote, na sheria iko na maofisa wa usalama wako, na sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba sheria na usalama unadumishwa. Mtu ambaye atavunja sheria, awe yeyote, hata awe kiongozi, awe mwanasiasa, tutamwadhibu. Hiyo ndio kazi yetu.
Matiang'i ni waziri wa usalama wa ndani hapa nchini Kenya, kama alivyozungumza naye awali. Na uchaguzi huu bila shaka unakuwa na mambo tofauti ambayo yanatekelezwa kwa mara ya kwanza, ikiwa ni katika kupitia katiba mpya, ikiwemo kupiga kura kwa wafungwa pamoja na watu kutoka nje ya nchi. Lakini kupigaji kura wenyewe unasemekana kwamba unakuwa na mfumo wa aina yake pekee. Salim Kikeke anatueleza hapa.
Mwaka 2013 katika uchaguzi uliopita wa Kenya, mfumo wa kupiga kura 6 kwa mpigo ulianzishwa. Mfumo huo ukazua msemo wa suti ya vipande 6. Mfumo wenyewe ni kuwa unapiga kura kuchagua mbunge, seneta, mwakilishi wa wanawake, gavana wa kaunti, mwakilishi wa bunge la kaunti na kura ya rais. Na wakati huo aghalabu wapiga kura walichagua wagombea kutoka muungano mmoja wa chama cha kisiasa. Ni mkakati ambao wagombea wa urais walichagiza kwa sababu kuwa na wawakilishi wengi ndio kutafanya kazi ya kutawala kuwa nyepesi. Je, wapiga kura watautumia au wataupa kisogo upigaji kura wa suti ya vipande 6? Na je, suti ya vipande 6 itakuwa ya kitambaa kimoja au vitambaa tofauti? Majibu ya maswali hayo yatapatikana siku ya matokeo.
Naam, Salim Kikeke kama alivyokuwa akitueleza na kutuchambulia ni vipi inaonekana mfumo mpya wa upigaji kura hapa nchini Kenya. Salim.
Ama sana sana Dayo, najua tumeleta kikosi kikubwa sana hapo Nairobi. Unaweza kutuambia watu wetu wa radio na watu wetu wa TV wako wapi na kesho tutaona nini kutoka kwenu?
Naam, bila shaka idhaa ya Kiswahili ya BBC imetamba kote nchini ili kukuletea habari hizi. Wenzetu kutoka upande wa redio wameweka vituo, watakuwepo nasi baadhi yao hapa ambapo tunatangazia matangazo yetu katikati mwa jiji la Nairobi, lakini kunao ambao wametumwa maeneo mbalimbali wakiwemo pia watangazaji wa televisheni, tukiwa naye Ferdinand Omondi upande wa pwani kule Mombasa, tukiwa naye Emmanuel Gunza akiwa eneo la Eldoret ambao inatizamwa kwa makini sana kwa sababu ni eneo ambalo linatizamwa kwamba wameleta muungano au pale Uhuruto kama inavyotajwa ni wale ambao wanaungana wanaomuunga mkono Ruto ambaye ni naibu rais pamoja na rais wa sasa. Pale sasa ndio mambo yatakapotizamwa kwa makini, kura zipi watakazotoa. Na tunaye vile vile upande wa Gatundu ambako anakotokea rais wa sasa Uhuru Kenyatta, Esther Kahumbi atakoko pale kushuhudia namna atakavyopiga kura Rais Uhuru Kenyatta. Mimi mwenyewe natumai kwenda maeneo ya Kibra kumwangalia Raila Odinga naye akipiga kura, na vile vile Sammy Awami atakuwepo pale kuangalia kura zinavyohesabiwa na kujumuishwa zote kwa pamoja, na bila shaka kupata matokeo yanavyopatikana.
Asante sana Dayo Yusuf, na endelea kutizama BBC idhaa ya Kiswahili na kumbuka Habari zaidi unaweza kuzipata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com kufuatilia uchaguzi wa Kenya kuanzia upigaji kura hadi matokeo utayapata kupitia BBC TV, radio na vile vile katika tovuti yetu. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Jina langu ni Salim Kikeke. Tutarejea baada ya muda si mrefu. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Na tuende sasa Afrika ya Kusini ambapo spika wa bunge la nchi hiyo Baleka Mbete ametangaza kuwa kura ya kutokuwa na imani dhidi ya Rais Jacob Zuma itakayofanywa siku ya Jumanne itakuwa kura ya siri. Amesema uamuzi wake umechukuliwa ili kuhakikisha kuwe na matokeo ya kuaminika. Uamuzi huu umetolewa baada ya vuta ni kuvute ya kisheria ya muda mrefu, ila bado inaweza kucheleweshwa ikiwa watakata rufaa tena.
I therefore determine that voting on the motion of no
Kura hii ya imani inatazamiwa kama kigezo cha umoja wa chama kinachoongozwa na ANC, kwani baadhi ya viongozi wenye chama wamegeuka wakosoaji wakubwa wa kiongozi wao. Chama cha upinzani cha Democratic Alliance kimesema kuwa hii ni fursa mwafaka ya kupinga kutolewa kwa rushwa, ufisadi na ili kuondolewa kwa Rais Jacob Zuma na baraza lake la mawaziri. Rais Zuma amehusishwa kumradhi na kashfa nyingi sana za rushwa. Na sasa tuende moja kwa moja kwa mwandishi wetu Omar Mutasa ambaye amekuwa akifuatilia swala hili. Uamuzi huu Omar, utaleta tofauti gani katika uongozi wa ANC na hata katika uongozi wa nchi?
Ikiwa Rais Zuma, kura hii itakayopigwa kesho, ikiwa Rais Zuma ataweza kupigiwa kura ya kutokuwa na siri na kuondolewa madarakani, inamaanisha kwamba spika wa bunge la Afrika ya Kusini ambaye ni huyo huyo Bi Baleka Mbete ndiye atakayechukua hatamu kwa muda wa mwezi mmoja, alafu baadaye ndo utapigwa uchaguzi mkuu. Na kwa upande wa ANC kwa hakika ni kwamba Zuma atabakia rais wa ANC, lakini ANC watakapotaka hata kumwondoa, hilo nalo linaweza likawa swali jingine, lakini atabakia kuwa rais wa ANC lakini bila madaraka ya taifa la Afrika ya Kusini.
Na ndio hilo swali ambalo nataka nikuulize Omar. Watu wa ANC wataweza kumpigia kura kweli kumtoa Zuma?
Kwa hakika ni jambo ambalo bado wengi wanalitafakari, Salim. Sio jambo rahisi kwa hakika, na uamuzi huu wa Bi Baleka Mbete kuja kuchukua uamuzi huu wa dakika ya mwisho inavyoonyesha kwamba kulikuweko mengi nyuma ambao wamekuwa wakizungumza kwa muda mrefu sana. Hata Bi Baleka kuja na uamuzi kama huu, wao ANC wanasema kwamba wanajiamini kwamba hao wabunge wao hawatoweza kupiga kura pamoja na wapinzani. Hii ni sheria ambayo ANC wamekuwa wakiikataa, kumpigia kura rais aliyoko madarakani wakishirikiana na wapinzani. Na wapinzani wanasema kwamba wakipata tu wabunge 35 basi mambo yatakuwa mazuri. Lakini tusisahau kwamba pia katika wapinzani wapo wanaomtaka Zuma. Hilo watu wengi bado hawakulitazama, lakini kuna vyama ambavyo huenda vikampigia kura Zuma kwamba vinamtaka bakie madarakani.
Na unajua spika amepitisha hii na kuna uwezekano wa kukata rufaa uamuzi huu. Unadhani kuna wanaweza wakaingilia kati kabla ya kesho siku ya kura?
Sidhani, nafikiri halitokuwa jambo rahisi ikiwa hatua kama hiyo, kufikia hatua kama hiyo, Salim, kwa sababu hili ni swala ambalo uamuzi ulitoka katika mahakama ya kikatiba ambayo ndio mahakama ya uwezo wa mwisho hapa Afrika ya Kusini. Wakamwambia spika kwamba una uwezo wa kuitisha kura hii ya siri au unaweza ukakataa. Sasa hivi imeshaitishwa hii kura ya siri, kwa hivyo sidhani kama kutakuweko kukata rufaa, na sijui hiyo rufaa itapelekwa katika mahakama ipi, ikiwa mahakama ya kikatiba imeshatoa mpira kwamba mpira ikautupia spika wa bunge la Afrika ya Kusini Bi Baleka Mbete.
Omar, Jacob Zuma mwenyewe amesema lolote kuhusiana na matukio haya?
Mpaka sasa hivi Bwana Jacob Zuma hajasema lolote, lakini bila shaka wengi wanasema kwamba mambo yalivyo sasa hivi Jacob Zuma sidhani kama atapata usingizi wa kutosha usiku wa leo, Salim.
Asante sana Omar Mutasa huyo akizungumza nasi moja kwa moja kutoka studio zetu za Joburg.
Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kikundi cha wazimamoto 15 katika kisiwa cha Sicily nchini Italia kimeshtakiwa kwa udanganyifu wa kudai malipo serikalini ya kuzima moto ambayo baadhi ya makundi yalianzisha wenyewe. Wazimamoto kadhaa wameshtakiwa pia kwa uchomaji moto wa makusudi. Wazimamoto hao na marafiki na ndugu zao wanasemekana kupiga simu za dharura na kutoa taarifa kuhusu mioto hiyo na mingineyo isiyokuwepo. Tukio la mwisho lilitokea mwaka 2015. Mfalme Abdullah wa Jordan amesema mazungumzo na rais wa Palestina Mahmoud Abbas katika ziara yake ya kwanza katika muda wa miaka 5 kwenye eneo la ukingo wa magharibi wa mto Jordan linalokaliwa na Israel walijadili athari zilizotokana na vurugu za mwezi uliopita baina ya Palestina na Israel kuhusu kuingia kwenye eneo tukufu la Haram al-Sharif mjini Jerusalem linalojulikana na Wayahudi kama Temple Mount. Jordan kama mwangalizi wa maeneo matukufu ya Kiislamu mjini Jerusalem ilichukua jukumu kubwa katika kutuliza vurugu hizo. Mashirika ya misaada inasema ghasia zinazoongezeka nchini Mali kaskazini zinazuia utoaji wa chakula na huduma za afya kwa mamilioni ya watu. Umoja wa Mataifa umesema shughuli za misaada zimevurugwa karibu mara 70 mwaka huu, huku wafanyakazi wa misaada wakisumbuliwa na kunyang'anywa vitu. Shirika la madaktari wasio na mipaka limesema lilikuwa limelengwa mara 4 katika muda wa mwezi mmoja, huku vitu vikiibwa kwenye ofisi zake na wafanyakazi kufyatuliwa risasi. Korea Kaskazini inasema itaifanya Marekani kuathirika kutokana na kuiwekea vikwazo vipya na vikali vya Umoja wa Mataifa kwa sababu ya mpango wake wa makombora na silaha za kinyuklia. Shirika la habari la taifa linasema jumuiya ya kimataifa inaingilia kati mamlaka ya Korea Kaskazini. Kura ya Umoja wa Mataifa dhidi ya vikwazo ilipitishwa kwa kauli moja baada ya majaribio ya makombora kufanywa mara kadhaa na Korea Kaskazini, ambapo yamezidisha wasiwasi katika eneo hilo, eneo la Asia Mashariki. Chama Omar Matata anatueleza zaidi katika ripoti hii yenye picha zenye mwanga mkali.
미국과 적대 세력들이 조작해낸.
Tunalaani na kulikataa kabisa azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa nchi yetu ambalo Marekani na nchi nyingine zenye uhasama zimelizua, anasema mtangazaji wa shirika rasmi la habari la Korea Kaskazini, akitangaza jibu lililotolewa na Korea Kaskazini kupinga vikwazo vipya dhidi yake. Hicho sio watu hawa wawili wangelipendelea kukisikia. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Rex Tillerson alikutana na waziri wa mambo ya nchi za nje wa Uchina Wang Yi mjini Manila. Nchi zote mbili zililipigia kura azimio hilo jipya dhidi ya Korea Kaskazini. Uchina inasema hata pamoja na vikwazo inataka suluhisho la kidiplomasia kwa tatizo hilo, lakini Marekani inasema itafanya mazungumzo tu na Korea Kaskazini kwa sharti moja.
Ishara bora Korea Kaskazini ingeweza kuonyesha iko tayari kuzungumza ingekuwa ya kusimamisha majaribio haya ya makombora.
Kwenye mkutano wa mataifa ya Asia Mashariki nchini Philippines, Waziri Tillerson ana ujumbe kupata nchi nyingi zaidi za kuitenga Korea Kaskazini. Vikwazo havikufuzu siku za nyuma, hata hivyo, na kwa jibu kali la Korea Kaskazini haielekei vitafuzu.
We need to be
Tunahitaji kutayarisha masharti yatakayowawezesha kurejea kwenye meza ya mazungumzo, na huwezi kutayarisha masharti hayo kwa kuweka vikwazo vikali na kwa vitisho vya vita, hali tuliyoisikia kutoka baraza la mawaziri wa Trump wiki iliyopita.
Korea Kusini iko tayari kufanya mazungumzo na jirani yake. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa nchi hiyo Kyung Wa alitoa mwaliko huo kwa waziri mwenzake wa mambo ya nchi za nje wa Korea Kaskazini mjini Manila, lakini anasemekana kusema mwaliko huo ni unafiki mtupu. Suala hilo liliufunika mkutano wa Manila, na ingawa viongozi wa maeneo hayo walikusanyika pamoja kuweka msimamo mmoja, wasiwasi na maneno bado havijaisha. Chama Omari Matata, BBC.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Baada ya takriban dakika 2 nitarejea na habari za michezo.
Karibu tena na sasa ni habari za michezo. Michuano ya ubingwa wa dunia inaendelea hapa London, na usiku huu Wayde van Niekerk wa Afrika Kusini ambaye anadhaniwa kuwa mrithi wa Usain Bolt ameshiriki katika mbio za kufuzu za mita 200. Hizi ni mbio za tatu mfululizo katika siku sita katika ratiba yake iliyojaa sana, na usiku huu macho yote yatakuwa kwa Faith Kipyegon ambaye bila shaka atapambana vikali sana na Genzebe Dibaba wa Ethiopia katika mbio za fainali ya mita 1500. Bingwa wa Olimpiki wa mita 800 kwa upande wa wanawake Caster Semenya naye atakuwa akiwania medali usiku huu. Na kuzungumzia medali, tunayo moja hapa ndani ya studio ambayo nahodha huyu wa timu ya taifa ya Tanzania Alphonce Simbu alishinda jana katika marathon akimaliza nyuma ya Kirui na Tola wa Kenya na Ethiopia. Na tunazungumza naye kwa sababu hii ni medali ya pili tu kwa Tanzania katika michuano ya ubingwa wa dunia, sio? Ya kwanza ilipatikana mwaka 2005 na alipata Christopher Isegwe kimaliza, ilikuwa Morocco kule.
Naam. Ni kweli.
Hebu tuambie ilikuwa ngumu kiasi gani mbio za jana?
Kusema kweli ni ngumu kwa sababu najua kila mtu amejipanga na kila mtu amejipanga ile kuja kutetea nchi yake, kila mtu amejipanga. Unajua wakati mchezaji yoyote ambaye anatoka kwenye nchi yake kuja huku, matarajio yake makubwa ni kupata medali. Kwa hiyo utaona ni namna gani ambayo kila mtu lazima apigane pale ili aweze kupata medali.
Na ulikuwa na nafasi nzuri sana ya kuweza kuchukua fedha, maanake nilikuwa nikitizama ulikuwa nyuma ya Tola si mbali sana, mpaka karibu unamaliza mstari wa mwisho ule ulikuwa bado unamfukuza.
Ya, ni kweli, lakini sema unajua wale wawili walienda mbali zaidi. Lakini kuja kuwatafuta baadaye nao ndo sasa umbali ukawa umeisha naye. Yo, ilikuwa ni
Sasa ni mikakati mmepishana au ni kitu gani ambacho kilifanyika?
hii nafikiri ni mikakati na ni namna gani mtu yuko tayari kwa wakati huo. Unajua mimi nafanya mazoezi Tanzania, mwingine anafanya Ethiopia, mwingine Kenya. Kwa hiyo ni namna gani mtu amefanya mazoezi, utakuta labda mtu amekuzidi katika programu yake na ilikuwa ni labda ni imemfaa zaidi kuliko mimi kwa wakati huu. Ndio maana utakuta mtu anakuzidi kwa namna hiyo.
Inaonekana unaipenda London au London inakupenda, maanake ulifanya London Marathon mwezi wa 4 ukamaliza wa 5, umekuja sasa tena umemaliza wa 3. London Marathon ukija tena
Labda nitakuwa ndo nafasi ya kwanza. Hii inategemea na jinsi maandalizi, jinsi unavyofanya. Unajua unavyoenda kwenye mashindano kama hivi, alafu baadaye unajua ni labda kuna kitu gani kimepungua katika mazoezi. Kwa hiyo lazima unaenda kuongezea. Kwa hiyo ni wapi nilizidiwa, labda kitu gani?
wapi ulizidiwa?
Yeah. Mimi nafikiri kwangu mimi ninachoona bado kitu kidogo ni speed. Ile speed ambayo watu wanaweza kuondoka ghafla, alafu hasa mimi nikawa slow kuondoka. Kwa kitu ambacho naona bado ambayo nina upungufu nacho. Lakini na imani nikifanyia kazi mambo yatakuwa mazuri tu.
Mimi sijai kugusa medali, hebu nishike.
Yeah.
Asante sana wa hii medali shaba hii.
Yeah.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Hii ya kwako bwana. Hongera sana bwana.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Najua Tanzania watakuwa wamefurahi sana.
Na.
Shukrani sana. Naam, tukiangalia habari nyingine sasa, tukiangalia soka, meneja wa Manchester United Jose Mourinho amesema atapambana na makocha wengine, kocha yeyote ambaye anataka kumsajili Gareth Bale iwapo Real Madrid watakuwa tayari kumuuza mchezaji huyo. Bale alijiunga na Real mwaka 2013 kwa pauni milioni 85, wakati huo ikiwa ni rekodi ya dunia ya uhamisho. United watakutana na Real kesho katika mchuano wa kombe la UEFA. Mourinho amesema iwapo Real hawamhitaji atakuwa tayari kumchukua mchezaji huyo. Nahodha wa Southampton Virgil van Dijk amewasilisha rasmi ombi la kutaka kuondoka akisema anataka kucheza soka la UEFA Ulaya. Mchezaji huyo wa kimataifa wa Uholanzi amewasilisha ombi hilo huku akidai kuwa Southampton wanataka kumpiga faini mshahara wake wa wiki mbili. Mchezaji huyu ananyatiwa na Liverpool, hali kadhalika na Chelsea. Mwisho habari za michezo, na vile vile ni mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Salim Kikeke. Usiku mwema, alamsiki.